Hello.
Yeah, hello.
Habari asubuhi.
Poa.
Umeamkaje?
Nimeamka poa.
Mbaruk Mwalimu hapa nikiwa na MC Tricky, tunakupigia simu kutoka Radio Maisha.
Ndio.
Tunaongea na nani?
Inaitwa Robert Gete.
Roba.
Eh.
Uko wapi Roba?
Niko sasa.
Oh, nice. Uko mahali tunaweza bonga na wewe?
Eh.
Tumeona meseji yako nasema KesiMashinani, tulikosana na bibi yangu, ningeomba munisaidie.
Eh.
Roba, how old are you?
Ngapi?
30.
Ndio.
Umeoa kwa muda gani?
Tulikuwa tumekaa kwa karibu 5 years.
5 years.
Eh.
Na mke wako yuko wapi hivi tunavyozungumza?
Alikuwa ameenda kazi lakini naona amerudi hako nyumbani within, lakini nikimpigia simu
Ehe.
huwa ananiambia atarudi juu alikuwa ameniachia watoto. Sasa tulikuwa tumekosana karibu mwaka 4, 4 years.
Alikuacha kwa sababu gani?
Nilikuwa nimeenda kazi huko Kericho, sijui nikakaa. Sasa ni wakati nilifika akakaa akawa amekasirika, akasema labda tulikuwa na mwingine.
Oh, kwa hiyo ulienda kazi Kericho ukakaa huko na hukumshughulikia.
Oh.
Eh,
Kericho ulikaa muda gani?
nilikaa karibu mwezi 4, alafu nikarudi wakati
Mwezi 4 bila kujua mke wako anaendeleaje.
ako sawa tu.
Ako sawa?
Eh,
Kwa hizo miezi 4 huko unampigia simu mnaongea?
tulikuwa tunaongea sasa, wakati unajua sasa yeye ndiye alikuwa amenipigia simu akaniambia kama utakuja leo nitafunga virago niende nyumbani.
Ehe.
Eh.
Na aliondoka mwezi gani?
Ameenda imekaa ameenda, unajua sasa wakati alienda mimi nikarudi kazi. Sasa akaniletea watoto akaniachia na akakuja na akaenda Nairobi.
O, alikuachia watoto nyumbani na akarudi Nairobi.
Eh. Eh.
Mna watoto wangapi?
Wawili.
Wawili.
Eh, hata mmoja alikuwa ananyonya, sasa saa hii amekuwa ako bibi tu.
Hata mmoja alikuwa ananyonya.
Eh.
Sasa ni kitu gani hicho ambacho ulimfanya mke wako mpaka akaondoka akakuachia watoto?
Eh. Sasa ni hiyo tu makosa kidogo kidogo. Sasa wakati alienda nikaona ni kama ameniapa. Sasa mimi nikaachana naye hata mimi. Sasa akakuja akaniletea watoto na akapotea hivyo na hakuwa na nini na simu, alafu mimi nikabadilisha line.
Ehe. Manake kuenda kazini Kericho peke yake miezi 4 sidhani kama inafanya mwanamke anaweza wacha familia yake. Nairobi yuko eneo gani?
Sasa hii alirudi, amerudi yako nyumbani, alirudi wakati wa corona.
O, alirudi wakati wa corona.
Eh, sasa unajua sasa nilikuwa nimechukua mwingine nikaandika kama maid. Sasa tukakaa naye sasa hakushughulikia hiyo watoto wenye ni wa huyo. Sasa ndio nilikuwa natesekanga naamka asubuhi naenda kutafuta nini.
Oh.
So Peter, nikuulize, sasa hii penye unaishi unaishi na maid ambayo umemfanya bibi yako ama?
Nilikuwa nimeleta.
Ulileta maid ndani ya nyumba ukampatia jukumu la kukulelea watoto.
Yes. Ndio.
Mbali na yeye kuwa maid, haukumpatia majukumu mengine.
Sasa ni kama tulikaa naye sasa akakaa kama bibi wa pili.
Akakaa kama bibi wa pili.
Ndio.
Na sasa hii ungependa yule bibi yako wa kwanza arudi nyumbani.
Eh, ndio nilikuwa nataka, unajua sasa ndio ndio hata watoto waweze kukaa mzuri.
Oh, so unasema yuko nyumbani lakini si nyumbani kwako, ni nyumbani kwao.
Eh, naye kwa simu lakini ni kama sijui ananidanganya ama ni aje.
Okay.
Eh.
So Peter, unataka tukusaidie vipi asubuhi ya leo?
Sasa mlikuwa mnataka mpigia simu mwambie nini?
Arudi.
Arudi nyumbani.
Eh.
Alafu uko tayari kuwa na wake wawili?
Wife yako ni
Huyo mwingine ameenda, alienda.
Wewe mwingine ulimfurusha.
Eh, hata sikumfurusha, yeye ndio alienda peke yake.
Kwa nini aliamua kuenda?
Alisema hawezi majukumu ya watoto yenye sio yake na bado mama yao wana.
Okay.
Okay.
Ndio.
Ako maeneo gani?
Ako Sachangwan.
Sachangwan.
Ndio.
Uko tayari kuongea naye umrai ama umuombe arudi nyumbani?
Ndio.
Okay, sawa sawa, usikate simu.
Sawa.
Wacha tumtafute Jackie, sawa?
Ndio.
Right. Jackie. Hello Jackie.
Eh?
Mambo?
Poa.
Umeamkaje mama?
Nimeamka poa.
Uko Sachangwan maeneo gani?
Niko Sachangwan.
Uko Sachangwan?
Mm.
Okay, sawa sawa. Kuna mtu angependa kuongea na wewe na ako hapa kwa line, hebu msikilize.
Mm.
Hello?
Eh?
Ya mune.
Nisinye.
Kabara leni wewe ya.
Ino.
Ya?
Awe SKU. Ano.
Ko raba na na.
Mago rahisi.
Jackie, nasemaje?
Eh? Eh.
Mbona uliwacha bwana na ukawacha watoto mama? Nini shida?
Ndo alifanya tukosane.
Alifanya nini?
Hata yeye anajua venye alinifanyia.
Ebu tuambie Jackie, Roba alikufanyia nini? Kwa sababu sasa naona anateseka kweli. Mpaka amekuja kwetu Maendeleo ya Wanaume tuweze kumsaidia. Anataka kuomba msamaha angalau urudi uweze kushughulikia familia, watoto wawili wako pale nyumbani. Jackie?
Hata mwanaume akakuja kunichapa alafu akasema tulikuwa na yeye.
O, alituma mwanamume akakuja kukuchapa. Alafu akasema mlikuwa na yeye.
Na tukuwa na yeye.
Alikuchapia wapi? Nyumbani kwako?
Na tulikuwa hata na msichana mwingine mshahidi wangu lakini hayuko hapa hivi.
Okay, Roba. Kwa nini ulituma mwanamume aende apige mke wako?
Sivyo, si ati alituma.
Ehe.
Ni yeye ndo alimleta alafu akasema ati kulikuwa na huyu alafu akanichapa na akamchapa mtu bure.
Oh, ni yeye alimleta ili akusingizie kwamba ulikuwa na yeye. Peter, Roba.
Yeah.
Mbona ulifanya hivyo baba?
Nimeomba msamaha.
Umeomba msamaha? Ebu muombe Jackie direct ajue kwamba umeomba msamaha ndio aone kama atakusamehe.
Dakika sasa mimi msamaha.
Kokile asiyaiwon cheu chon iwekwon kainet.
Ebu Roba muombe kwa Kiswahili ndio tujue unamuomba msamaha namna gani. Inaweza kuwa unamtukana kinyumbani.
Nimeomba msamaha.
Sasa unajua uliniharibia jina sana hadi watu wanasema ni ukweli lakini si ukweli, lakini ulinichapa bure alafu ukaanza kuleta wanawake.
Sasa nimeomba msamaha. Msamaha, sitarudia.
Jackie.
Sasa mimi sijui, unajua home kiki hata na karatonye.
Jackie. Nikuulize. Ungependa kurudi nyumbani?
Mimi nilikuwa nimekata sitarudi tena.
Manake Roba ameomba msamaha na amesema kwamba yale yote aliyofanya umsamehe. Anataka mrudi nyumbani muweze kushughulikia familia na muilee pamoja. Umemsamehe?
Mimi siwezi, si alikuwa analeta wanawake kuoa ndio ni mimi niende tena, lakini mimi sina haja na yeye tena.
Ameleta wanawake mara ngapi?
Sijui hata ni mara tatu ama ngapi.
Na watoto umewapangia nini wewe kama mama mzazi wao? Watateseka wale watoto wawili.
Aniletee tu kaa hivi kuchunga.
Mimi ningependa nyinyi si ni wazazi, mliamua, mlioana, mlikaa katika ndoa kwa muda mrefu. Sasa hii ni wakati mnafaa kuweka tofauti zenu kando, muamue kukaa pamoja, musameheane na muendeleze familia yenu pamoja. Unanielewa Jackie? Na ukiona mwanamume anaomba msamaha, ni mwanamume ambaye amefika kikomo, hajui afanyeje. Jackie?
Sawa, mimi nimemsamea lakini wazazi wangu wataitikia tena nirudi.
Okay Jackie, si umesema alikuwa na kiburi? Si unasema alikuwa Roba na kiburi? Amerudi chini, amenyenyekea, ameomba msamaha, umsamehe kabisa na uweze kurudi nyumbani ili muweze kuilea familia yenu.
Najua atarudia tu.
Naam, Jackie? Unasemaje mama?
Na akirudia najua tu atarudia.
Unajua atarudia.
Sitarudia.
Roba.
Sitarudia kabisa.
Roba, nataka uhakikisho kwamba hutarudia, manake Jackie ana wasiwasi kwamba iwapo atarudi nyumbani utaregelea tabia zako za awali.
Sitarudia na sitafanyia haya siku ingine makosa.
Ebu mwambie yeye Jackie, usiniambie mimi, mke wako ni Jackie.
Jackie, sitarudia. Hello?
Unajua tu nasema tu saa hii sitarudia lakini utarudia.
Sitarudia, nimesema mbele ya Mungu.
Roba.
Sawa, sawa basi.
Ndio.
Roba.
Yeah.
Unampenda Jackie na moyo wako mmoja, na uko tayari kuweka zile tofauti zako ulizokuwa naye na ule utoto ulikuwa ukifanya wakati yuko pale nyumbani umeachana nao kabisa.
Kabisa. Kweli. Kabisa.
Ebu muhakikishie kwamba ni yeye peke yake ndiye unayempenda, na akirudi nyumbani usimfanyie tena visanga vingine.
Lakini wewe ndio nakupenda, wewe peke yako.
Lakini unasema tu saa hii ukiwacha hiyo pombe yako ndo nitarudi.
Nimewacha.
Roba, wewe unakunywaga pombe?
Ndio. Ilikuwa sasa ya stress, unajua sasa zingine hata nikileta mtu niambie achunge watoto hawezi chunga watoto. Sasa nilikuanga na hiyo stress ya nini?
Ilikuwa ni stress.
Nikilala
Kwa hiyo umeacha.
nimeacha.
Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja.
Ndio.
Jackie hatarudi saa hizi peke yake.
Ndio. Ndio.
Nenda kwao nyumbani.
Ndio.
Nenda umchukue mikononi mwa wazazi wake.
Ndio.
Ndio if anything happens to Jackie, you will be held accountable.
Yes. Yes.
Ni sawa sawa?
Ni
And responsible. Tumeelewana?
Tunaelewana.
Jackie? Ikiwa hivyo si ni sawa?
Akuje mpaka nyumbani tuongee.
Akuje mpaka nyumbani muongee, si ndio? Okay, sawa sawa. Robert, umesikia kauli ya Jackie?
Nimesikia.
Fanya hivyo ndugu yangu, nenda nyumbani, ongea na wazee, wapatie mursik kidogo kama una uwezo. Waombe msamaha pia ikiwezekana, kisha chukua mke wako, rudi naye nyumbani, muishi kwa amani. Sawa baba?
Sawa.
Tumeelewana?
Ndio.
Okay, sawa sawa. Shukrani kwa kushare story yetu nasi.
Sawa, asante.
Jackie? Una miss watoi, si ndio? Usikubali mtoto wako alelewe na mwanamke mwingine. Sawa mama?
Ndio.
Kubali kurudi nyumbani, lakini wacha Robert aje akuchukue kwa wazazi wako. Tumeelewana?
Eh.
Uwe na siku njema mama.
Pia nawe.
Tuko mbele pamoja.